Hawa ndugu zetu leo tunalindana mwaka mzima huu, tunaandamana, mikutano ya hadhara, maandamano, mikutano. Hakuna mjusi aliyekufa, hakuna panzi aliyepotea kwao, wala mbwa aliyetoroka kwenye banda. Tuko nao hawa. Lakini hawa hawa miaka 5 iliyopita ilikuwa wao na sisi ni paka na chui, ni kuindana usiku na mchana. Haziongezwi bajeti kwenye mbolea, zinaongezwa bajeti za mabomu ya machozi. Hayaongezwi mishahara kwa watumishi, inaongezwa bajeti ya mabomu ya machozi. Kisa piga Chadema, shughulikia Chadema. Lakini Mungu ana miujiza yake. Hatukumkosea. Kosa letu ilikuwa ni kudai haki na uhuru kwenye nchi yetu. Kosa letu ni kuambia Watanzania waipende Chadema na wakubali mageuzi. Kosa letu ilikuwa ni kuandaa Watanzania waelewe nini wajibu wao kwenye taifa lao. Ndio ilikuwa shida yetu na yule bwana mkubwa. Lakini tunasema haya bwana, hatuna risasi, lakini kupiga rakatu hiyo tunaweza, kupiga magoti tunaweza. Tukaanza kusikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, katangulia mbele ya haki, katuacha tunazidi kuwa mahandsome boy. Piga vigelegele kidogo. Kwa hiyo tunazunguka kuwaomba Watanzania mtunge mkono, kwa sababu katiba ndiyo msingi wa mustakabali wa maisha yetu. Mapungufu ya katiba yaliyopo ni makubwa, kwa sababu ya muda siwezi kuyazungumza, lakini mnayajua. Hatuhitaji huruma ya rais aliye madarakani. Tunahitaji Chadema ikiwa madarakani, CCM waishi kwa amani kwenye nchi yao na uhuru wa kufanya siasa zao. Tunahitaji na vyama vingine vikoko madarakani, Chadema tuishi kwa uhuru na kufanya mambo yetu. Ndiyo katiba tunayoitaka. Yako mambo makubwa manne ningeyafafanua, lakini kwa sababu ya muda sitoweza. Madaraka ya rais jinsi yalivyo makubwa kwenye nchi hii, baada ya Mungu muumba mbingu na ardhi, maisha yako yako mikononi mwa rais aliye madarakani. Madaraka ni makubwa, lakini kuna jambo la tume huru ya uchaguzi. Leo tuna wenyeviti wa vijiji nchi nzima. Leo tuna wabunge, ukiuliza wamepatikana vipi huelewi, hata wao wenyewe hawaelewi. Kuna suala zito la haki na uhuru wa maisha wa Tanzania kwenye maeneo mbalimbali, na tuna suala la muungano wa serikali mbili, Chadema tukiamini muungano wa serikali tatu. Tanganyika wawe na serikali yao, Zanzibar tuendelee kuwa na serikali yetu, na Wazanzibari tuwaulize Watanganyika mnataka nini, na Watanganyika mtuulize Wazanzibari mnataka nini. Tukutane kwenye mambo ambayo yanatuunganisha na yale yasiyotuunganisha, kila mmoja abaki na uhuru wake. Hilo ni suala la katiba. Tunawaomba mtuunge mkono kwenye ajenda hii ya katiba. Haijawahi kufa na haitokufa mpaka siku ambako taifa hili likipata katiba mpya. Jambo la pili na la mwisho kwa haraka haraka ni kuandaa Watanzania kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwezi wa 11 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninawaomba ndugu zangu Watanga, mambo matatu mkasimamie kuanzia sasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. La kwanza, uandikishaji wa daftari la kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakuja. Ninawaomba mjitokeze kwa wingi. Msipojiandikisha mtapoteza haki ya kupiga kura. Safari hii tumesema hatumwachii mtu. Bampa tu bampa, kisigino kwa kisigino, unyayo kwa unyayo, mdomo kwa mdomo, hatumwachii mtu mpaka kieleweke. Jiandaeni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Jambo la pili, ninawaomba wale wote wenye uwezo waliojipima kwamba wanaweza wakawa wenye viti wa serikali kupitia Chadema, wakati ni huu, jiandikisheni kwa viongozi wetu, Mzee Jumbe na timu yake. Tuwajue mapema, tuwapime mapema, tuwachunguze mapema, tuwaandae mapema na tuwatangaze mapema kwa wananchi. Na jambo la tatu na la mwisho, tunawaomba mtuungie mkono wagombea wetu wote tutakaowasimamisha. Tunawaahidi tutawaleta wagombea wazuri, wenye uwezo, wenye ujasiri na wenye uthubutu katika kusimamia haki, demokrasia na maendeleo ya watu kwenye mitaa yao.